Shukuru sana kwa time yako kwa kuweza kufika katika studio zetu ili kutujuza na kuwajuza ambao wako nje ya tasnia hususani wilaya hii ya Temeke. Bila shaka mimi nakufahamu, lakini ngoja tu niwaambie watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwamba leo nimepata bahati ya kutembelewa na viongozi nguli kabisa wa chama cha waigizaji wilaya ya Temeke. Niko na mwenyekiti Bwana Rashid Ngajua. Bwana Rashid Ngajua, umeambatana na nani kwenye msafara wako?
Leo nimewatembelea nikiwa nimeongozana na wajumbe wangu wa bodi, lakini pia ninaye mweka hazina wa chama cha waigizaji wilaya Temeke.
Ndio.
Ndio.
Wilaya ya Temeke ndio naweza nikasema production ya waigizaji wengi hapa nchini, lakini wakifanikiwa, wakitoboa, vijana wengine wanasema wakitoboa wanahama kutoka Temeke na kwenda wilaya zingine za Kinondoni, Ilala na kuiacha Temeke ikiwa hapa ilipo. Wewe kama mwenyekiti wa chama hiko sasa, una mikakati gani kukipa uhai zaidi na nguvu na power kama vyama vingine vya wilaya nyingine?
Kwanza hiyo tunaweza tukasema ni kasumba ambayo huwa inajitokeza kwa watu wachache, lakini mimi naamini kwa namna ambavyo chama cha waigizaji wilaya Temeke tumejipanga kwa mikakati ambayo tumejiwekea juu ya utekelezaji wa majukumu yetu, nafikiri matokeo ambayo yatakayotokea kwenye utekelezaji huo ndio ambayo yatakayowafanya watu kuweza kubakia Temeke.
Okay. Nataka kujua kitu gani kilichokushawishi mpaka ukaamua kuchukua nafasi ya mwenyekiti, ukagombea nafasi ya mwenyekiti wa chama cha uigizaji wilaya ya Temeke. Msukumo huu ulipata katika nini? Uliangalia nini kimekosekana ama nini kimepungua kikubwa na kutaka kuja kukijazia pale?
Mimi kwanza ni wapongeze ambao walishakuwa kabla yetu kwa kazi nzuri ambao walikuwa wameifanya, lakini nataka nikwambie ndugu mtazamaji, swala la kuwepo kwa viongozi wapya ni mchakato wa kawaida kabisa ndani ya chama chetu. Tena ni mchakato wa kawaida na ni mchakato wa kikatiba. Inapofikia kila baada ya miaka 3 na lazima chaguzi zifanyike, apatikane mwenyekiti mpya pamoja na safu yake ya uongozi. Hivyo jambo la kwanza mimi kuingia kama mwenyekiti wilaya Temeke ni mchakato wa kikatiba. Lakini jambo la pili, tunasema lazima uwe na msukumo wa kitu ambacho unahisi kwa namna moja ama nyingine kushiriki kwako kunaweza kukaongeza chachu au kukaongeza pale sehemu ambapo pamepungua. Na mimi nataka niseme ndugu mtangazaji, changamoto ambazo tulizokuwa nazo kwenye tasnia hii ni nyingi sana, na nafikiri na nyinyi wenyewe mtakuwa mnafahamu kwa sababu ni tasnia ambazo zinasemezana, zinaingiliana.
Ndio. Yeah.
Tasnia ya habari ndio hiyo hiyo, lakini kwetu sisi kama tasnia ya filamu tunazo changamoto kadhaa ambazo tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine, siku zote sisi tunasema tupo kwenye mapambano. Tupo kwenye mapambano kuweza kuona changamoto hizi zinaondokaje. Tulikuwa tunazo changamoto za masoko ambazo naweza kusema mpaka sasa hivi bado tunazo. Masoko imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye kiwanda chetu hiki cha filamu, lakini pia mfumo wa namna ya watu kujoin ndani ya chama na kujiweka katika utaratibu ambao serikali inaweza ikatusikiliza kwa haraka, elimu hii ilikuwa haijafika kwa watu. Hivyo tukasema ni lazima ili tupige hatua, kwanza tujiweke katika umoja, ili hata serikali ikishatuona tumekaa katika umoja ambao unaotambulika, ni rahisi sisi kutusaidia na tukapata misaada mbalimbali. Lakini changamoto za masoko ni changamoto pana, changamoto mtambuka ambazo zinahitaji watu waweze kukaa, kujadiliana, kushauriana. Maanake ni chakula ambacho kinapikwa na wadau wengi.
Yeah.
Tunapozungumzia filamu mpaka inakuja kukamilika, maanake ni wapishi wengi hapo wametengeneza, si ndio?
Ndio. Yeah.
Tunapata madirector, wasanii, cameraman, maeditor.
Assemble.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mpaka anapatikana mmiliki au wamiliki wa kazi hiyo wakakaa kusikilizana, ni rahisi kuliendea soko kwa kuweza kujua mlaji anaweza akaipata kwa kupitia platform ipi. Kwa hiyo sisi tunasema hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba tumekwamuka kwenye soko, ila tumepiga hatua kwa kuweza kukaa tu na kutafakari na kuchanganua ni namna gani ambavyo tunaweza kwenda. Nafikiri muda si mrefu majibu mtayapata.
Tokea uingie katika nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa chama cha uigizaji wilaya Temeke, una miaka mingapi sasa unahudumu hapo? Na ningetaka kujua pia mpango mkakati kazi wako ukoje wa mwaka 2024-2025, mpango mkakati wako wa kazi ukoje?
Mpango mkakati kazi ambao mimi nilikuwa nimeingia nao, jambo la kwanza niliwaahidi upatikanaji wa ofisi Wanatemeke.
Sababu sisi tumeingia, tumekuta chama bado kina landalanda. Tukasema hii sio heshima kwa chama kikubwa kama hiki ambacho kina zaidi ya wanachama 500 na kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukasema mkakati wa kwanza lazima tuwe na ofisi pahala ambapo tunaweza tukatengenezea utaratibu, na ofisi imeshapatikana. Ofisi imeshapatikana, tuko mbioni kuzindua. Tulipata ofisi ya muda ambayo tuliitumia ndani ya mwaka kasoro miezi miwili, kwa maana miezi 10. Lakini sasa hivi tumepata ofisi ya moja kwa moja ambayo tumepanga, lakini kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tunataka kwenda kuizindua, na taarifa hiyo nafikiri nitaitoa kwa ruhusa yako utakaponipa, ndugu mtazamaji.
Ndio.
Lakini nilitaka niwajuze tu watazamaji kwamba sisi pamoja na viongozi ambao nimeingia nao, sisi tuliingia kupitia dirisha dogo, kwa maana uchaguzi mdogo. Yako mambo kidogo yalijitokeza kwenye wilaya yetu ya Temeke katika swala la kiuongozi, ambapo viongozi wa juu wakatoa maelekezo kwamba ufanyike uchaguzi mdogo ili mradi harakati ziweze kuendelea. Kwa hivyo sisi tukaingia kwenye uchaguzi mdogo, ikiwa ambaye alitutangulia aliingia katika mchakato wa uchaguzi wa kawaida, alikuwa kashashiriki mwaka mmoja. Kwa hiyo sisi tumeingia sasa hivi tunaweza tukasema tunakwendea mwaka wa pili kukamilisha miaka mitatu, lakini tumetumia mwaka mmoja, huu ndio tunamalizia ndio wa pili.
Ndio.
Lakini mikakati ambayo tulikuwa tumejiwekea mengine, lazima unapofanya usimamizi wa shughuli za sanaa kwa maana ya waigizaji, ni lazima uwaguse waigizaji. Kwa hiyo sisi tuliandaa kazi ambazo zimeandaliwa na timu fulani wilaya ya Temeke, ambazo zimekusanya wasanii wote, wasanii wa kati, wasanii wakubwa, ili mradi kuweza kuwa na kianzio mkononi. Kwa hiyo hizo kazi zimefanyika tatu na tunaelekea kuzifanya mbili mwezi Januari mwakani, ili mradi ziweze kufanyia uzinduzi mkubwa ambao utakaotikisa mkoa na nchi, na watu wajue kwamba watu wamefanya jambo.
Okay. Oh yeah. Okay. So sasa hebu nataka nifahamu ile first priority yako, strategy zako kama kiongozi mkuu kabisa wa chama cha uigizaji wilaya ya Temeke, maana mimi naweza nikasema wilaya ya Temeke ndio chuo cha waigizaji, eh? Ukiangalia matamthilia mengi makubwa, ukiangalia cast mle utakuta tu watu wametoka wilaya ya Temeke. So wilaya ya Temeke ukisikia unatetemeka, unaogopa, unaona bonge la dude kubwa hili, lakini kwenye kusimenti kama wilaya ya Temeke inakuwa tabu.
Sahihi.
Nini changamoto?
Mimi nadhani ulipoongelea talanta, Temeke ndo mahala pake. Na nataka niseme pengine watu kitu wasichokijua. Temeke unajua ni kusini. Kusini mwa mkoa, kusini mwa nchi. Na eneo lolote ambalo linakuwa na upande wa kusini, maanake talanta ni kawaida yake popote duniani.
Eh.
Nenda Marekani, nenda Urusi, nenda popote, kusini ni kitovu cha talenta.
Yeah.
Na sisi tukiri kwetu Temeke, hususan Mbagala pamoja na maeneo mengine ambayo yanagusa kusini, kwa kweli talanta ni pahala pake. Na hatusemi kwa maana tunasema kama maneno, tunasema kwa ushahidi. Tunao wasanii wengi ambao wametokea maeneo yetu na wamefanya vizuri, si ndio, kwenye soko la filamu. Tunao watu ambao wakina Ngoma Nagwa tulikuwa nao huko, wakina Gabriel Sigamba, si ndio?
Okay, yeah. Okay. Eh.
Tulikuwa nao huko, lakini pia wakina Tino Isani Muya, tena mpaka ugali kwa mama yake tunakula Mbagala.
Eh.
Kabisa ni wanatemeke hao. Na ukitazama kwa uhalisia mkubwa, mimi nitakutolea mfano mdogo ambao tunaenda kuliunganisha hili jambo siku ya uzinduzi wa filamu.
Eh.
Tunazo tuzo ambazo zimeandaliwa na Bodi ya Filamu Tanzania.
Ndio.
Ukitazama tuzo zile ambazo huwa zinatolewa kila mwaka, zinafanyika mara moja. Na sasa hivi sisi kwetu Temeke tumepata wasanii watano ambao wamechukua tuzo ambao wanatokana na wilaya yetu ya Temeke.
Award of Year.
Ni sahihi. Hii ya mwaka 2023 tumepata waigizaji watano ambao na sisi kama viongozi wao tumeamua kuwatengenezea utaratibu wa kuwapongeza kupitia siku hiyo, na tunawapa na vyeti.
Okay. Ndio, 2023. Okay. Okay.
Tunawaambia watu wajue, na hiyo haikuwahi kufanyika Haikuwahi kufanyika katika wilaya yoyote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Eh? Acha bwana.
Na wewe unafahamu ukizungumzia Dar es Salaam ndo nchi nzima. Kwa hiyo nikisema ndo wilaya ya kwanza Dar es Salaam, ndo wilaya ya kwanza Tanzania.
Yeah. Yeah.
Maanake sisi ndo ambao tunatoa pongezi kwa wasanii wetu ambao wametokana na wilaya yetu ambao wamepata zile tuzo, kina Madebe Lidai, si ndivyo bwana?
Viwanda. Okay. Yaani miamba yote yuko Temeke.
Ni sahihi, wote wako Temeke, kina Uchu Kiota. Unapozungumzia wasanii ambao wametoka kwenye uigizaji, wamekuja wamekuwa madirekta wasaidizi, wamekuja kuwa makeup. Maanake unapomzungumzia makeup films wa hatari nchi hii huwezi kumkosa Uchu Kiota.
Eh. Okay.
Ni mtu ambaye amechukua toka bodi ianzishe tuzo zake mwaka 2021, wamefanya 2022, wamefanya 2023.
Mm. Mm. 2023.
Maanake makeup ambaye amekuja kufanya balaa miaka yote mitatu akachukua tuzo ni Uchu Kiota. Kwa sisi huyu ni mwenzetu na ni mtu ambaye yuko katika chama chetu na ni mwanachama wangu hai. Maana kuna mwanachama na mwanachama hai.
Eh.
Ni mwanachama wangu hai.
Mwanachama hai.
Kwa nini tusimpe pongezi kwa kuchukua tuzo?
Bwana, unajua mambo ya hatari, mambo ya hatari. Anyway, mimi niseme nikupongeze kwamba kipindi cha miongo yako, kipindi cha wakati wako umefanya mambo makubwa, mambo makubwa, lakini mtu aliyekuwa nje hawezi kujua kama umefanya mambo makubwa kiasi hiko. Mimi nikupongeze kwa hilo na nikutakie upambane sana, acha kulala, usilale wakati hauruhusu.
Asante. Na hakuna kulala.
Mchana fanya kazi, usiku fanya kazi, pambana. Unajua ushindani ni mkubwa sana, kila mtu anavutia kwake.
Sahihi.
Anyway, tuache upande huo sasa. So hem, tuangalie platform ya marketing sasa. Kama ulivyosema, changamoto kubwa ni masoko. Wewe kama mwenyekiti pamoja na bodi yako ya viongozi wa chama cha wilaya cha uigizaji, strategy yenu mnaanza wapi? Kuna platform nyingi ambazo zipo katika masimu, online na nini, mitandao hizo, social media na vitu kama hivyo.
Mitandao.
Wewe na bodi yako, strategy yenu ya kwanza for market iko wapi? Watu wafanye wapeleke media. Media kumekuwa kugumu of course, si ndio? So njia gani tunapita?
Sahihi, sahihi. Mimi naamini ndugu mtangazaji, tatizo hili la soko limekuwa mtambuka kama nilivyosema awali, na ni tatizo la kinchi, sio Temeke peke yake, tunagusa wasanii wa nchi nzima, na si mbaya kwenye kutatua matatizo kujifunza kwa ambao wametutangulia.
Mm. Mm.
Na mimi na bodi yangu kabla ya kuanza kufanya majadiliano tulijaribu kutazama shida hapa nini, lakini pia tumejaribu kujifunza, ndugu mtangazaji, twende tukatazame watu ambao wameshafanya vitu vikubwa duniani, Hollywood na sehemu nyingine. Soko ambao wanategemea la ndani kwanza ni uzinduzi wa kazi.
Okay.
Ni soko ambalo linarudisha kwa kasi fedha ambazo zimetumika kuproduce films.
Mm.
Hilo ni soko lao la kwanza. Masoko mengine yote yanafuata fuata, lakini soko la kwanza ni uzinduzi.
Mm-hmm. Release project.
Kama unavyoona wanapofanya kuintroduce album ya msanii wa music.
Yes, launch hiyo.
Manake fedha inaanza kurudi kwenye uzinduzi pale, alafu kisha ndo wanaweza kutazama masoko mengine madogo madogo.
Ah. Yeah, of course.
Kwa nini sisi tusirudishe? Ukitafuta kumbi za sinema kwenye nchi yetu ni zinahesabika, si ndio?
Yeah.
Unaweza ukapata hapo, ukaenda Arusha kidogo, ukapata Tanga mmoja, si ndivyo?
Mm.
Lakini kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam kama tunajikongoja kongoja, kwa nini tusianze kwenye hizi kumbi zetu za sinema?
Okay.
Na serikali kama ina uwezo wa kutusikiliza, ina uwezo wa kuongeza kumbi nyingi za sinema ili sisi tukatumia kama soko la awali. Inawezekana.
Okay.
Na tukakubaliana kwamba kila baada ya mwezi basi inafanyika uzinduzi wa kazi kadhaa.
Okay.
Maanake wasanii wana uwezo na producers wakaanza kugeni fedha zao kupitia kumbi za sinema.
Yeah, launch.
Alafu kisha tukageuza shilingi upande wa pili, tukaanza kutazama masoko ya kila siku ambao sasa hivi tunaweza tukasema masoko ya mitandao nao pia yamekuja kasi sasa hivi.
Mm.
Yana uwezo wa kutazama kwa kupitia TV online, si ndivyo?
Mm.
Zikatafutwa platform nyingine ambazo ziko ndani ya nchi na nje ya nchi, wasanii wakazitumia kwa ajili ya kutangaza kazi zao. Mwisho tunao uwezo wa kutazama vitu ambavyo tuko navyo kila siku. Soko la mwisho mara nyingi huwa watu wanalifanyaga tunaita mlango kwa mlango, si ndio?
Door to door.
Door to door.
Yeah.
Hii mara nyingi huwa tunaiwekaga. Sasa ndo tumeshashindwa, hakuna namna. Maanake tunafinyanga bidhaa zetu kisha tunafanya dubbing, Tunaweka mgongoni, tunasema twendeni tukawafikie walaji. Hiyo sasa haijalishi mlaji kama yupo ofisini, yupo anapika, yupo anafanyaje, sisi tunamfuata alipo, tunamwambia sisi tumekosa access ya kuonyesha kazi zetu, tumewafuata.
Eh, ndio. Ndio.
Mama, nina CD yangu shilingi 1000, 2000. Lakini hayo ni masoko ambayo yanatakiwa yawe masoko ya akiba. Kwanza tuandae mazingira ya namna ya kwenda kuzitangaza kazi zetu na kuzifanyia uzinduzi, si ndivyo? Alafu baadaye masoko mengine yaje kunani. Lakini mwisho tunao masoko haya ambayo sasa hivi kidogo kama yameyumbayumba ya TV za ndani. Nafikiri wenyewe mnafahamu na nyinyi pia ni wanahabari. Tulikuwa tunao ndugu zetu wa Azam na kiukweli wametusaidia na mpaka sasa hivi wanaendelea kutusaidia.
Yes, of course.
Ila sasa kwa sababu wako peke yao, wasanii wanakosa kuona namna ya kufanya ile beyond imagination.
Yeah.
Yaani sasa kila mtu anatazama Azam.
Ah, yes.
Lakini kama tutakuwa na wadau wa namna hii wengi, ni rahisi kazi hizi zikauzwa sehemu tofauti tofauti.
Sawa. So far sasa nataka kujua mwisho wa mwaka huu nini kina happen katika chama cha waigizaji ama chama cha sanaa wilaya ya Temeke. Nini kina happen? Nakupa dakika zako mbili tatu, fanya release utujuzi ya hiyo launch ambayo inakuja kufanyika, inakuja kutetemesha, inakuja watu wajue kama TDFAR wapo hapa. Yes, niambie uzinduzi ukoje wa ofisi, nani na nani atakuwepo na nani na nani atakuwepo. Your times.
Sisi tunasema TDFAA Temeke tunawasha. Tukisema tunawasha maana yake ni kama switch unavyo off na ku on, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi tunasema tunawasha na tunafunga mwaka na tukio kubwa ambalo linategemea kufanyika tarehe 31 Disemba 2023. Kwa sisi tunafunga mwaka, ni siku ya mwaka mpya.
Yeah.
Jioni ya siku hiyo sisi tunaanza nao tokea asubuhi.
Okay.
Tunaanza nao tokea asubuhi saa 5 tutakuwa na shughuli pale ya maandalizi. Tunakwenda kuzindua ofisi yetu mpya live, na naamini pia Kilwa Online TV tutakuwa nao.
Sasa tena hiyo tena nyumbani hiyo.
Tunakwenda kuzindua live na tutakuwa live, si ndivyo bwana?
Eh. Ah, we live. Ah, we.
Pizzo anatusikia alipo.
Ah, live.
Tunazindua live, lakini siku hii itakuwa ni siku kubwa na ni siku ambayo itakayoacha historia kubwa kwa Wanatemeke na mkoa mzima wa Dar es Salaam.
Ah, live. Yes.
Tunakwenda tunazindua ofisi. Tunaye mgeni wetu rasmi, baba yetu, mzee wetu ambaye ni mbunge wa jimbo hili la Mbagala, Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, ndiye mgeni rasmi wa tukio hili.
Oh yeah. Okay. Eh, bana, eh.
Na sisi tumemwandalia surprise ya kutosha tu atakapofika, na yako mengi ambayo nimekaa naye kuzungumza naye kama kiongozi, ambako na mimi nikasema kwa sababu wako ninaowaongoza natamani mzee aje ateme cheche siku ile ile tarehe 31.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mimi niwaombe wasanii, wadau mbalimbali wa Wanatemeke, niwaombe sana kufika siku hiyo ya tarehe 31 saa 5 asubuhi Mbagala Kizuiani, mkabala kabisa na tunatazamana na kituo kipya cha mwendokasi pale Kizuiani.
Okay.
Ukishafika naamini ukimuulizia tu mtu yoyote ofisi za chama cha waigizaji utaonyeshwa. Lakini kama nilivyosema mwanzo, tutagawa vyeti vya pongezi kwa wote ambao wamechukua tuzo za bodi ya filamu siku hiyo hiyo.
Ndio. Ah, siku hiyo ya launch hiyo ya okay.
Sahihi, vyeti vitakuwepo siku hiyo, lakini pia tutazindua t-shirt zetu mpya za TDFAA wilaya.
Okay. Bwana ya. Si umekuja nazo hapa Dar es Salaam?
Sasa kwa bahati mbaya aise, ungesema mapema.
Ah, bwana wewe. Wewe kazi na wana. Hebu patieni yangu nyumbani.
Lakini tunazo t-shirt za kisasa, t-shirt ambayo unaweza ukaendea safari mbalimbali hata nje ya nchi.
Okay.
So unavaa t-shirt ambazo unaishia tu huko nani, huko Sinza Tandale.
Eh?
Unavaa t-shirt ambayo unaweza ukaingia sehemu yote ukapanda ndege na uzuiliwi.
Unapanda ndege unaondoka. Eh, bwana usiyatupe maneno hayo.
Wewe unapokelewa kwa heshima. Kwa hiyo tutakuwa nazo t-shirt mpya, lakini pia tuwape nafasi ambao wanahitaji kujiunga na chama hiki cha waigizaji.
Eh.
Tutakuwa tunaye rasilimali watu wakiwa na fomu moja kwa moja siku hiyo hiyo sahihi.
Pale pale siku hiyo hiyo ya tukio hiyo tunazindua na tunaigiza.
Kwa hiyo mtu asiseme kwamba mimi kwa sababu sisi si mwanachama wa chama cha waigizaji, sababu tunatambua wapo waigizaji ambao wanaishi katika wilaya yetu, pengine hawapo kwenye chama.
Eh. Ndio, ndio.
Wasisubiri ije kuwa kama safina wakatuona hapa tunatengeneza tukaachana wakati maji yameshajaa. Sisi tunataka tuwe pamoja mapema ili tutakaposafiri tuwe sote.
Ndio. Sote.
Chama ni sehemu salama.
Okay.
Mfumo wa tasnia hizi kusaidiwa, lazima tusaidiwe tukiwa tupo katika mifumo ya taasisi.
Okay.
Kusaidiwa msanii mmoja mmoja, hakuna serikali ambayo imewahi kufanya hivyo dunia nzima, hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Na ndio kwa maana tunaona huu utaratibu wa vyama vya madaktari, vyama vya walimu ni utaratibu ambao upo dunia nzima, sio Tanzania.
Sio Tanzania.
Kwa hiyo hata sisi unapoigiza kuwa peke yako na kuigiza ukiwa na wenzako, nafikiri hutofika haraka, utafika mbali ukiungamana pamoja.
Ndio. Ya, ya.
Kwa hiyo mimi niwaombe kwa wale ambao watakaohitaji kujiunga wafike tarehe 31 na jambo litapatikana.
Sawa. Limepita hilo kupitia Kilwa Online TV, kama mlivyomsikia mwenyekiti wa chama cha uigizaji ama chama cha sanaa wilaya ya Temeke, Temeke mabingwa kabisa, wametaja watu kibao manguli ambao wamesimama kupitia hii tasnia, lakini wakiwa wanachama wa chama hiki.